Wakazi mjini Mobaporo wamesema kupongeza ujenzi wa ulalo katika mto Kankomba, mtaa wa Kansabala, kata Katele, njia ya kwenda kwenye makaburi ya Kibambo. Alisema hayo mwenyekiti wa kata Katele mjini humo wakati huu ambapo ujenzi unaelekea ukingoni. Kiongozi huyo alisema ujenzi wa ulalo huo utarahisisha matatizo yaliyokuwepo wakati wa mvua, kuvusha maiti wakati wa kwenda kuzika.
Tusikile kilalo papa inatusumbua sana masika. Tantoni kufika na maiti pale, il faut kutafuta masolution, tutavuka aje pangine mtoni Mungu ja. Mais kwa hapa sasa kila mtu anasema kabisa ule mzee aliyotosha ile wazo kutengeneza kile kilalo, Mungu ambariki.
Ulalo huo unajengwa kwa nguvu kifedha kutolewa na mwanabunge wa taifa Christophe Kitambala. Alipokuwa katika likizo la bunge, mwanabunge amezindua kazi ya ujenzi wa ulalo huo kwa kuweka jiwe la kwanza la msingi. Kitambala alisema kuhudumia ujenzi wa ulalo huo hivyo kuwasaidia wakazi mjini humo.
Wakati wa ndugu walikuwa naenda kusitiri, wenyewe walitutangulia, balikuwa na madifikulte mengi sana kutambusha maiti, na hivi malalamiko linifikia na nikasema, kwa hiyo tutajikaza kwa kidogo yenyewe tuko nayo tupate kujenga hii kilalo na tufanye ujenzi moya ya kukamilika, hivi kusiwe tena makelele juu ya hii kilalo. Lazima hapa ina kujua itatosha fedha ngapi au ngapi, lazima ni kujua kama kilalo imefanyizika na ile magumu ilikuwa hako iishe.
Makaburi ya Kibambo inasaidia eneo kubwa ya wakazi mjini Mobaporo kwa kuzika maiti. Nikiripoti kwa niaba ya Star Extension Media, Isidoro Kashulo kutoka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.